Safi safi, mambo ni aje?
Unyama ni mwingi.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Naona umewahi bwana, umeona matukio yote.
Alhamdulillah. Muhimu kuwahi, na ukizingatia nafasi yangu ni muhimu sana kuwahi ili kuweza kushuhudia kile kitu ambacho tumekuwa tukisubiri kwa hamu kubwa. Kwa hiyo jambo limetokea na kila mtu ameliona. Kwa kweli ni album kubwa sana, na hii inamaanisha umeona kwa nini tumeisubiri kwa hamu kubwa sana. Lakini pia hakuna mtu alikuwa anaamini kama rais anaweza akafika. Kila mtu alikuwa ukizungumza naye anajaribu kukatisha tamaa, anakwambia rais hawezi kuja, atatuma mwakilishi wake. Kwa hiyo rais ametuunga mkono, ametupa mkono sana wasanii na ametupa moyo sana wa kufanya kazi. Kwa hiyo imebaki ni kazi kwetu sisi wasanii kuhakikisha tunafanya kazi nzuri, kumbe chochote kinawezekana. Kwa hiyo hili ni jambo jema na tunamshukuru Mungu. Tuendelee kupambana wasanii ili kesho iwe zamu ya Pimbi, kesho kutwa iwe zamu ya mtu mwingine, ili sisi sote tuweze kufanikiwa. Ndio lengo mama hili.
Okay. Umezungumzia kuhusiana kwamba watu hawakutegemea kufika kwake na wengi walitupia jicho kutokana na hii album ambayo anaenda kuachia siku ya leo. Kwa wewe umepata nafasi kuweza kusikiliza album humu ndani. Ni sehemu ipi ya album au ni nyimbo ipi ndani ya album kwa kweli imekugusa na pia unaona kabisa hii imetendea haki album kuitwa Mama Samia?
Nyimbo zote ameziimba zimemgusa Mama Samia, zimegusa nchi, zimegusa Bongo Flava. Kwa hiyo hakuna nyimbo ambayo mimi nimesikiliza ikaniboa hata moja. To be honest, nyimbo zote ni nzuri, ni kali na zimebeba jina la album. Album ni MS. Umeona muziki wa Mama Samia, na ukisikiliza alichokuwa anakiimba, alikuwa anaimba jitihada ambazo rais wetu mpendwa Mama Samia, namna ambavyo anapambana, lakini pia namna ambavyo yupo karibu na wasanii wa sekta zote, michezo na vitu kama hivyo. Sio rahisi kumpata rais ambaye anaweza akawa karibu kiasi hiki na wasanii, tukapata mialiko kama hii, umeona. Lakini pia rais akaalikwa na yeye akafika, sio rahisi, umeelewa? Kwa hiyo ukimpata mtu kama mama hivi, tunapaswa tumshikilie kwa mikono miwili, na jambo la kumshukuru sana Mungu kwa kweli.
Kuna wasanii ambao wamealikwa lakini bado hawajafika. Kwa upande wako wewe, wito huu unauonaje?
Huwezi kujua kwa nini mtu hajafika, kila mtu anakuwa na sababu zake, lakini mpaka imeandikwa confirmed tafsiri, wahusika walitafuta kila msanii na wakamshirikisha. Kwa hiyo neno langu mimi, wasanii, Harmonize ameamua kutoa tofauti zake, na ndio maana unaona kuna baadhi ya watu ambao hukutarajia Harmonize kuona akiwaalika, lakini Harmonize amewaalika. Tafsiri ni nini? Harmonize amekuwa na hii inatokana na alivyotimiza miaka 30 mwezi wa 12 alizungumza, alisema natimiza miaka 30, nataka nikue, nataka nibadilike. Wale wote ambao ni maadui zangu nataka wawe marafiki zangu na wawe ndugu zangu. Na ameanza na tumeona kwenye iftari alimfuata DIAMOND Platnumz akamshika mkono, lakini pia leo umeona amemwalika. Lakini tumegundua sasa nani mwenye tatizo. Kwa Watanzania walikuwa wanapiga kelele sana, wanamuona kama Harmonize ndio mtu mwenye matatizo, lakini kwa kupitia hili la leo mmeona hata rais amemuulizia DIAMOND hayupo. So huu ni ushahidi tosha kwamba Harmonize hana shida na hana matatizo na mtu, anataka kumaliza matatizo na mtu, lakini bado DIAMOND Platnumz anaonekana bado ana kinyongo, na hii iko wazi. Kama mama amefika, yeye ni nani anashindwa kufika? Kati ya DIAMOND Platnumz na rais, nani ana majukumu mengi? Nani ana majukumu makubwa? Nani ambaye yuko busy? Sio, mnanielewa? Lakini DIAMOND ameweza kukaidi, tunaona rais wetu ameweza kufika. Nadhani sasa Watanzania wamepata picha kamili kwamba nani ana tatizo na nani asiyekuwa na tatizo.
Una wito gani kutoka kwa Harmonize kuhusiana na usiku wake wa leo?
Aitumie hii kama chachu kwake, afanye kazi kwa bidii. Kesho tuwaone watu wakubwa zaidi, lakini pia tuone kazi kubwa zaidi ya hii ambayo tumeiona leo. Hicho ndo kitu ambacho naweza nikamwambia Harmonize, azidi ku pull up socks, afanye kazi kwa juhudi, afanye kazi kwa bidii, afanye kazi bora zaidi ya hizi ambazo tumeziona na zaidi ya zile za awali ambazo tumewahi kuziona. Hilo ndo neno ambalo mimi binafsi naweza nikazungumza kwake.
Okay, tuko na Mr. Fact. Mr. Fact, Mr. Pimbi, tayari tumeshasikiliza mambo
Kwenye usiku wa
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.